Sasa tueleze habari ya viongozi, wewe wataka vipi viongozi? Maana unaona wote.
Hawa viongozi bwana, kwanza ni masula hawa viongozi. Hawa ni masula. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu watakwenda kuuliza maswala, watajibu mmoja mmoja. Masula, kila mwenye kudhulumu watakwenda kuulizwa umma wako unatumikia vipi?
Ndio.
Wacha viongozi mpaka mashaka vile vile masula wote, kila mtu masula. Hakuna cha shortcut ndugu yangu.
Naam.
Sote sisi masula.
Ndio.
Kila mmoja ukifanyako mema utakwenda kuulizwa mwenyewe, umeyafanya yapi mema ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu hapo. Usijione kuwa chukulia kinguvu nguvu wewe, kibri kingi na nini, ujue utakwenda kwenye mwanandani, Mkristo, Muislamu, Baniani, kila mmoja mwanangu. Sasa kwa hivyo kila kiongozi akija aje na ukweli, awe mkweli, awe ni mcha Mola.
Basi sasa kiongozi, sasa 2022 yaja.
Mimi naiona jana, naiona clip kuhusu nani Murshid ataka kusimamia kwa mambo ya governor.
Naam. Naam. Naam.
Ushaona hiyo? Kama unavyoona, si ndio kinyang'anyiro hizo, everybody is fighting for the same piece of cake. Watu kwenye mitandao tunaona habari sasa zenyewe watu kutukanana, kuoana, huyu hivi yule vile, maka fikra za watu hawana fikra, watu hawana fikra za maana, za manufaa, watu vichuzi vya huyu vichuzi vya yule.
Siasa za kutukanana sisi tuzitaki. Naam. Naam.
We still in the same trap, man. We still in the same trap.
Naam.
We still in the same trap.
Naam. Naam.
We can come together. If we cause people can come together, we'll have big respect, man. We choose our own leader, man. We don't compromise with anybody, man.
Sasa
Come on, honestly.
Naam. Sasa wewe kwa tathmini yako, jana umesikia mazungumzo, unafikiri mazungumzo aliyozungumza ndugu yetu anaweza kudeliver?
Lakini me, in my opinion, Murshid, man, according to his think tank, na vile alivyozungumza, naisikia ile, I was in the Zoom, I was watching it up.
Naam.
I didn't say a word.
Naam.
I had some serious questions which I was going to ask him up.
Naam.
What made him up to choose to run for governor's race? What is the reason?
Nafikiri amejibu jina, sio? Amejibu.
Yeah. But the thing is, those questions have been asked, so I didn't have anything to ask, man.
Naam.
Because me, I was going to ask him straight away, man.
So naam. Lakini naam.
What is in your mind, bro? You want to be a governor. What make you be a governor?
Naam.
You want to be a governor? Tell us what is all about it.
Lakini naona amejibu sawa sawa.
Kujibu amejibu kwa sawa, si ndio? Sasa ni umma wenyewe. Umma wenyewe ndio umma ndio upate nini, upate fahamu, wajue kitu gani wanataka. Maana mimi ninavyoona mambo yenyewe kitu gani?
Mimi nina imani kwamba ndugu yetu kwa vile na amepitia mambo mingi aweza kutubadilishia, kwa sababu hakuna anayezaliwa akawa moja kwa moja akafanya mambo, inachukua time, lakini naona akipewa opportunity kama hiyo inaweza kuyafanya. Yeye ameulizwa maswali na kazi, watu wakataka kujua kazi zake, lakini ameajibu kisawasawa na watu kwa hawajafahamu, na watu wengi wakakubali kweli. Maana kulikuwa watu wankuja pale na hamasa na nini, lakini walikuwa ukweli haujaupata, akawapo wazi wazi. Nafikiri na wewe pia unamsikia amejieleza zile kazi ambazo amezifanya.
Na kumsikia namsikia sasa kwake. Kwa hivyo yeye lazima ateremke down and then he has to go down and talk to the mass and explain himself who he is. Is he ready, I mean, to take, you know, to face, you know, to face all this tribulation and what is going on.
Naam.
Mombasa yetu, market, there is a lot of dirty games has been going on inside the what do you call it, the county. What's going on in the old town? Majumba vile yalivyojengwa yamejengwa kiholela holela, maiti kutoka hazitoki, maji machemba yamefurika. Sisi tunajua hivi hivi watu wajenga majumba kwenye juu ya machemba. We know the chambers of the old town, we born in the old town.
Naam.
Tunazijua chemba zote zinyakwa, zilizoibwa, zilizorambwa. Who stole them? Who stole them?
Naam.
They have to be accountable. You see what I mean? There is a lot of things. If inshallah, man, may I wish, man, I hope, man, Murshid, if he gets a job of a governor, I know atakwenda chimbua chimbua kule majipu jipu yote watamwona ni mbaya, and they know that he's a threat to them.
Naam.
They have to do whatever it is to stop him, not to take that chance. I'm telling you, trust me.
Na wajua sababu walikoseshwa makazi mara nyingi kwa sababu ni mtu very straightforward, ni mtu ambaye hataki corruption mpaka wakubwa wakubwa wenyewe.
They use all kind of powers, man. Yeah, they will use all kind of powers. Trust me, my brother, I'm telling you, this is for free.
Naam.
They will use economical power. They use scandals, jeopardizing the brother. We saw the brother, man, the brother, he applied for came, what called maritime job. He was rejected. He has experience. He has everything. He has good think tank. He could do something gratefully for we people, for our cause. He applied for IEBC job, shortlisted. Everything is rejected. He's a Kenyan. What is going on, man?
Naam. Kwa hivyo
Doesn't he deserve to have those kinds of jobs, man?
I mean, the problem for our country is ukabila, man. Tribalism is the killer thing which is destroying our country, man. Honestly, man.
Naam.
Even first of all, ukiangalia our education system is fucked up. You see, like Serani is a school which has been producing best learners, good athletics, good swimmers. There is record there. Why Serani right now is downfall? What is the problem?
Kwa hivyo
Hawa viongozi wetu washakwenda kwenye kuuliza hizi institution, what is happening? Is it the teachers or what is going on?
naam.
What about our institutions? Miome, you see what I mean?
Naam.
Hamis, what's going on?
Ndio.
They are not in our hands. Who are controlling them up? Who are running them? How many nurses do we have in our community?
Naam.
Our people are getting older.
Una dakika 2 wewe na Murshid aweza kufanya hii kazi, sio?
Me trustfully Murshid akipata chance, I know vile he has been going through a lot of things, man. Definitely mimi niko na imani na mimi najua Murshid ni mcha Mola.
Kabisa.
Na ni mcha Mola. Mimi kwangu mimi I've not seen him performing anything kama kuhusu mambo ya governorship, whatever it is. He has explained himself what he has done when he was in the commission. He has done a lot of things in the mambo ya katiba, vile ilivyofanywa kuhusu vita, whatever it is.
Mambo boundaries.
He has done a lot of things. He has contributed. It was not only for one man show. It's according to the country.
Naam.
You see what I mean? And he knows already. He has been in the forces. He knows exactly if he has to track and follow. He knows all the channels. He has ideas. Kwa hivyo bro akipata chance tupate sio murshidi moja, tupate murshidi kama wote, ndio Mombasa tutanyoka.
Naam.
Sio tupate viongozi ambao puppets ndio only house niggas, they don't feel, they just only feeling for maslaha yao wenyewe, na vichuzi ndio wenye kuuza umma.
Asante sana.
No.
Inaweza kuja kuleta mabadiliko.
Definitely.
Namna
Definitely ikiwa yeye roho yake ni hivyo, na inshallah ikiwa akipata chance kama hiyo ahakikishe kama yeye kweli, make unajua ni masula, kila mmoja ni masula.
naam.
Ukipata nyadhifa kubwa kama hiyo kuongoza watu, kesho utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, umma wako umefanya kitu gani?
Ndio.
Ushaona?
Naam.
Hiyo kitu kimoja nataka tuelewe sisi wanadamu, hakuna atakayekimbia, hakuna atakayekimbia.
Naam.
Ukiwa uko na mfano mzuri, unasikia, ukiwa na mfano mzuri mwanadamu, si kiongozi just binafsi tu, ukiondoka uzuri wako utatajwa. Ikiwa kama kuna uovu, uovu wako utakufuata.
Naam.